Mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndũfananwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo, wĩ mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndũfananwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo. Let's sing together. Wĩ mũseo Yesu.
Wĩ mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndũfananwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo.
Sings once more.
Wĩ mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndũfananwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo.
Nawe mũseo Yesu,
Wĩ mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndũfananwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo.
Hivyo ni kusema Yesu yu mwema.
Yes, Lord.
Yu mwema katika maisha yetu.
Yes, Lord.
Bwana, tunapoketi kulisikiza neno lako, tunaomba ya kwamba utusaidie.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Bwana, tunakushangilia kwa wema wako na fadhili zako.
Hallelujah. Yes, Lord.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Amen. Unaweza salimia jirani yako, mwambie umesalimiwa na mchungaji. Amen. Na tunaweza keti in Jesus mighty name. Tunaweza keti sote. Asanteni sana. Thank you so much. God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina iliyo na afya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God bless you. Tunaweza keti sasa, tumakinike. Wacha nione Biblia yako. Nataka nione Biblia yako kila mtu. Kila mtu. Soma Morana. Soma Morana. Sindai. Wapi Biblia? Na ulipandiwa nikiona. Wacha nione Biblia yako. Kila mtu inua Biblia yako. Weka Biblia vizuri juu, vizuri vizuri. Amen. Asante. Wacha nione notebook yako. Weka notebook yako juu. Wacha nione notebook yako juu. Asante. Wacha nione kalamu kama uko na kalamu. Amen. Asante. God bless you. Basi niwashukuru nyote. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kanisani, wacha nione kwa mkono. It's your first time kuingia hapa. Mara ya kwanza, tuna mikono hapo. Amen. Tuwashangilie watumishi wa Mungu. Amen. Tutawapatia nafasi ili muweze kutusalimia baada ya ibada, na Mungu awabariki sana. Amen. Praise the name of the Lord. So asanteni sana watumishi wa Mungu. Naona niko na mtumishi wa Mungu hapa. Ni God bless you. Patia nafasi utusalimie. Lakini kwa sasa nataka kwa sababu ya masaa tuende kwa neno. Asante sana, nimeshukuru hata kukuona ya kwamba unazidi kueneza injili. God bless you so much. Amen. Basi siku ya leo nataka kuongea kuhusu kusimama katika mwanya, standing in the gap.
Na Magi, watoto wasitusumbue tafadhali. Kusimama katika mwanya, standing in the gap. Hallelujah. Sema amen. Ezekieli 22, Mr. Mureithi, mstari wa 30, Ezekiel 22 verse 30. Mr. Mureithi, I'm waiting for you. Ezekiel 22:30. The Bible says in English version, so I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. Kiswahili.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Amen. Ambie jirani yako hakuna mtu amesimama katika pengo. Mwambie tena. Mwambie kwa maisha yako hakuna mtu amesimama katika pengo. Mwambie ni wewe. Aya, si umuongeleshe, mwambie ni wewe utasimama kwa pengo kwa sababu ya maisha yako. Amen. Kuna wazee wanafikiria wamama ndio watasimama kwa pengo kwa ajili yao. Sasa mama atanyonyesha mtoto na kuangalia watoto ama kuombea. Let's talk. Praise the name of the Lord. Lazima tuelewe wewe ndiwe utakayesimama katika pengo kwa sababu ya maisha yako. Say amen. Praise the name of the Lord. Na kama Biblia inasema ya kwamba Mungu ametafuta mtu wa kusimama katika pengo hajapata, ni kumaanisha, nimesoma Ezekieli 22 mstari wa 30, ni kumaanisha kwamba there is a sincere desire that you get somebody to stand in the gap. Sema amina. Sema amen. Nitaongea different kinds or types of men to stand in the gap. Na kitu cha kwanza nitaongea, andika number one, I want to speak about intercessors, waombezi, intercessors. Na nitaanza kwa swali, nani intercessor na uko hapa kanisani? Kama wewe unajua ni intercessor, mkono juu. Weka mkono juu kama wewe ni intercessor. Sawa. Abi, wewe ni intercessor? Intercessor ni nani? Eh? Praxidis, intercessor ni nani? Muombezi. Tumpigie makofi. Nimeona mkono ingine imeinuliwa hapo. Nani ameinua mkono hapo? Sawa. Wewe ulikuwa umeinua mkono, wewe ni intercessor. Tuko na intercessor mwingine pale anajiamini. Amen, tumpigie makofi huyo intercessor. Intercessor ni nani? Mr. Mureithi, intercessor ni nani? Muombezi. Muombezi ni nani? A person who stands in the gap for prayer for other people. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Mtu ambaye anasimama katika pengo kwa ajili ya wengine. Tuanzie pale, intercessors. Hiyo ndio number one. These are people who pray for others, who stand in the gap in prayers for others. Hao ndio tunaita waombezi. Mnaandika? Praise the name of the Lord. Wacha nikupe characteristic ya an intercessor. One of it is that they forget to pray for themselves. Hallelujah. Kama unaweza ingia kwa uombezi na mtu muongea kwamba nitakuombea siku 3 na mumeenda mahali alafu yeye ndio mlikuwa mmeenda kupeleka, alafu umwambie na mimi nataka unikumbuke, ujue you are not an intercessor. An intercessor will stand In the gap until that person is established kwa ile kitu. Praise the name of the Lord. That is an intercessor. Hebu tuangalie what they stand in gap for. Number one, for people. People, church, nation, pastors, or men of God or ministers. Ni watu ambao wanasimama katika pengo, katika mwanya kwa sababu ya watu wa Mungu, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya taifa. Praise the name of the Lord. So, an intercessor, listen, is not forced, hashurutishwi kusimama kwa pengo. An intercessor haitwi kwa maombi aje. An intercessor ni mtu ambaye anajitengenezea program yake ya uombezi to pray for others. Praise the name of the Lord. Hebu ulize jirani yako, when is the last time you prayed for Kenya? Muulize, si muulize. Eh? Ati wewe ni Mtanzania? Umeombea Kenya lini? Hata uko Kenya kukiharibika saa hii. Kukiharibika saa hii, unajua wewe ni Mkenya. Sasa unasema ati wewe si wa Kenya. Eh? Bwana asifiwe. So you stand in the gap for others. That is an intercessor. Hebu niwaulize wapendwa, can we genuinely get an intercessor to stand in the gap for our nation, for the church, for men and women of God, for pastors? Can we get such people to stand in the gap for families, for marriages? Praise the name of the Lord. Huyo ndio tunaita intercessor. Amen. Let me ask you the second question. Do you have an intercessor? Wewe uko na mtu huwa anakuombea? Nijibu. Nijibu. The pastor. Nimekuuliza kama uko na intercessor. Are you sure? I tell you before the Lord, if you had one, your life should be very different. Ungekuwa umepiga hatua sana. Kama ungekuwa na mimi usinitaje. Kama ungekuwa na huyo intercessor unasema standing in the gap for you. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. There is a gentleman we have prayed with him every Thursday. Every Thursday. Every Thursday we pray. Na huwa tunaombeana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And we pray, listen, this is how we do it. Wewe unachukua mambo yangu na mimi nachukua yako. That's what we call intercessory. See ile, you know, there are times you pick a serious issue. Amen. Na kwa sababu nimeleta serious issue na wewe unaleta. That's not the way. The way is, this is what I want us to deal with. Muna deal nayo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani yako na intercessor? Nani yako na intercessor? Kama uko na mtu anakuombea na unajua, mkono juu. Na usiweke mchungaji. Sijasema mchungaji, nimesema you have somebody you know they pray for you. Are you sure? What time do they pray? Mamako. Huyo ako salama. Kama ni mama yako nimeamini. Amen. Wewe, huyo intercessor anakuombea saa ngapi? Mnaamshana. Huyo si intercessor. Intercessor hafai kuamshwa. Do you charge them? Do you provoke them to pray for you? Huyo si intercessor. That's not an intercessor. Let's speak. Ati useme ni ule anakuombea, acha. Ati anakuambia nini?
Anakuambia aseme wewe ndiye intercessor wake. Nani amesema ako na intercessor? Anakuombea saa ngapi? Glory! Hiyo nayo ni kali. Ni mke wangu na hajui anamuombea. Wewe unasikia akikuombea? Ni kweli. Kisikia mtu amelala na asikia mwingine anaomba. Okay. Nani mwingine ako na intercessor? Wewe niliacha ukiwa na intercessor. Hauna? Man of God. Nani mwingine ako na intercessor hapa? Yes. Man of God. Nani mwingine ako na intercessor? Your mom. Hiyo ni kweli. Nani? Mama yako. Nani mwingine ako na intercessor? Mamako. Nani mwingine ako na intercessor? Yes, man of God. Oh, huyo. All right. Huyo sasa ako karibu na wewe na yeye ako na intercessor. Uko na intercessor wewe? Uko na mtu? Ah. Hiyo basi ni kulipana. Nani mwingine ako na intercessor? An intercessor, skiza, I want to give you characteristic. Number one, they are careful. They are careful of others. Ni watu wanajali maisha ya wengine. They are careful. Characteristic number two, they do follow up. They do follow up. Wanafanya follow up. They are careful, number one. Number two, they do follow up. Wanakupigia simu wajue hali yako iko namna gani. Na si lazima wakwambie wanakuombea, but they do a follow up. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. They sacrifice, number three, on your behalf. Ni mtu anaweza toa sadaka kwa madhabahu kwa ajili yako. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sema amen. They can sacrifice on your behalf. They can sacrifice money, time, resources on your behalf. Glory to God. Hallelujah. They can choose pain. Number four, they can choose pain so that you are comfortable or you are at freedom. Wanaweza chagua uchungu. They can pray and fast 21 days through pain. They can give their resources to starve themselves for your sake. Do you still have such a person that can do that for your sake? Unajua mimi nimekaa na washirika, mtu anakuambia man of God, amuka uniombee. Namwambia tunaomba na yeye, yeye anarudi kulala. And that is how we want people to be. Ya kwamba watu wasimame katika pengo kwa ajili yetu. I pray today in the name of Jesus that before you get an intercessor, that you're going to rise and be one. Kabla upate mtu ambaye anakuombea, ambie jirani yako, kabla upate mwingine anakuombea, wewe inuka kwanza. Mwambie tena. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hebu niwaambie wapendwa. Sikiza, an intercessor lives a lifestyle of sacrifice. Andika hivyo. Their lifestyle is sacrificial. They live, yani wanaishi maisha ya nini? Ya kujitoa. Praise the name of the Lord. Sema amina. Are you still an intercessor? Pray after me. Lord Jesus, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, siku ya leo unimwagie neema ya uombezi Katika jina la Yesu Kristo. Amen. By the way, did I talk about just being a prayerful man? No. I talked about an intercessor. Watu wanaomba. Watu wanaomba, wanajiombea, lakini swali ni je, do you have a space to stand in the gap for others? Praise the name of the Lord. So, the Bible is saying, Ezekiel 22:30, I sought for a man to stand in the gap. Nikatafuta mtu wa kusimama katika pengo, nikakosa. Nilikosa. Kumaanisha watu wa kusimama katika pengo kwa maisha yako, they are not many. They are not many. Praise the name of the Lord. Number two. Number two. Number one is the intercessor. Number two, we have people that are called gatekeepers. Gatekeepers. They are called gate. Say after me, gatekeepers. Who are these? Hawa ma gatekeepers ni nani? Nani ashaenda kuingia mahali akakatazwa na polisi ama ofisa? Unaingia kwa lango unaitishwa ID, ukasema hauna, akakataa. Nani? That's a gatekeeper. One time there is a gentleman who had an appointment with a very senior leader in the nation. Alifika kwa lango, kwa mlango wa kuingia, akasema niko na appointment na fulani. Akaulizwa wapi kitambulisho? Akasema sina. Akaambiwa hutaingia. Akambega akamwambia I have an appointment with the, akaambiwa imagine hauwezi ingia. That is a gatekeeper. Unisikize vizuri. There are people you need to associate with that are gatekeepers. Remember, we are talking about standing in the gap. Kuna watu ni gatekeepers. Are you listening what I'm saying? Usipojiunganisha na wao vizuri, muji unaweza ingia vituko na usijue. Like now, ask me about Githurai, I will tell you. Ask me about Nairobi, I'll tell you. Ask me about Kiambu, I will tell you. Ask me about Nyeri, I will tell you. Because I am a gatekeeper. Praise the name of the Lord. Hallelujah. What is the work of a gatekeeper? Kazi ya gatekeeper ni nini? It is to allow in and out. He allows people in, he allows goods in, and he also allows them out. Tusomee Ezekiel 11 verse number 1. Ezekiel 11 verse 1. Twende pale. Ezekiel chapter 11 verse 1.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoonekana upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Endelea.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wanaotunga uovu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu,
na kutoa mashauri mabaya katika mji huu. Unasikia? Wazee 25 wamekaa katika lango. Biblia inasema wanatunga uovu. Umesikia? Wanatunga uovu wa mji. Hebu endelea kidogo.
Wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wasemao, Aha.
Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Sikia vile wanasema. Sikia vile wanasema, mji ni sufuria na sisi ni nyama.
Na
Wanasema hivi vipi? Mji ni sufuria na wale wanaishi ni nyama.
Mji, yes.
Imagine living in such a land. Unakaa kwa mji, wewe ni nyama na mji ni sufuria. Ni nini inahitajika tena wamalize? Ni moto tu.
Lakini wale wazee 25 ndio wanatoa habari ya vile mji utakaa na kile kitaingia katika mji. Amen. Haleluya. Nani ashatumia hii Garissa Road vizuri? Ukatumia Garissa Road vizuri? Nani ashatumia Garissa Road vizuri? Ulipatana mahali kuna polisi wale wa block. What happened? Wanafanyanga nini? Nisikie kama ushapita hapo. Alafu kama hauna ID unaachwa wapi? Kama hauna ID unaachangwa wapi? Ama unawatolea hongo kama we ni mtu wa kutoa hongo. Na pia wanakagua hiyo gari kile imebeba, kwa sababu silaha zile zinatoka huko kwa wakora zinaingia Nairobi through those roadblocks. Hizo ndizo zinatumika. Praise the name of the Lord. Sema amen. Hallelujah. Zile zinatoka Uganda zinapita huko Busia zinapita. Ndiposa tuko na roadblocks. What is their work? These are gatekeepers. Kuhakikisha hakuna vitu viovu vimeingia kwa mji. Amen. Nataka mnipee mifano ya gatekeepers katika mahali unaishi. Mahali unaishi si kwa ploti. Mahali unaishi ni area kama ya Githurai ama Kasarani ama Thika Road. Nani atanipea example moja ya gatekeeper? Ni mingi sana. Gatekeepers ni wengi. Yes. Nini? Tunasema nini? Anasema nini? Yes. Gatekeepers ni wengi. Msifikirie mbali, fikiria tu karibu. Who are gatekeepers? Aya. Hebu nipeeni mifano ya gatekeepers wa Githurai. Yeah? Tumpigie makofi kwa kelele mzuri kabisa MCA. That's a gate. Kuna mambo haiwezi fanywa. Kuna miradi haitafanyika hapa ward ya Mwiki kama MCA hajahusika. Praise the name of the Lord. MCA ni moja, mwingine wengi. Chief, mpigie makofi, ni kweli. Those are gatekeepers. Mwingine? Mwingine? Gatekeepers. Tusiongee mambo ya kiroho yenye hatu relate nayo. Mwingine? Gatekeeper mwingine? Kanjo, asante. Mwingine? Tuko na DO, tuko na OCS. Those are gatekeepers. Si ni kweli? We have other gatekeepers. Pastors. Pastors are gatekeepers. Praise the name of the Lord. Sema amen. So when we have, listen, when we have men of God coming in a city, kuna vitu zinatoka kwa mji. Ukiona kanisa inatoka mahali, ujue kuna vituko zinaingia. Ukiona kanisa imeanza kuoccupy, rather when you see men of God leaving the city, know the city is at risk. Umekumbuka wakati malaika walitokea Abraham wakamwambia tunaenda kuharibu wapi? Sodom. Na Abraham akaongea na wao akawauliza, na kukiwa na watu 50, kukiwa na watu 45, kukiwa na watu 30, kukiwa na watu 10, mpaka kukakuwa hakuna watu. Praise the name of the Lord. Say amen. He was beginning. Abraham was a gatekeeper. Are you getting what I'm saying? Wewe imagine malaika wanasema hatutaenda kule kama hatujapitia kwa Abraham, kwa sababu ni gatekeeper. Let me tell you something. When I was coming to Githurai to open or launch a church, kuna wale watumishi wa Mungu wamekaa huku miaka mingi. Nilienda, I submitted myself to one of them because he is a gate to the city. Are we together? He's a gate to the city. Na tukaomba, na that's how I came in.
Wewe unahamia tu muji kuhama. Who told you that city knows you? By the way, let me tell you something. If you are in Githurai and you need to shift to another estate, don't just go blindly. Get a gatekeeper who can usher you in that land. Sema amen. Sema amen. Ambia jirani yako, tafuta mlinda lango ambaye unamjua. Hallelujah. Let me tell you something. Most of the promotions you need are with the gatekeepers, not your qualifications. Ndio kuna mtu saa hii akitaka rais, hatapitia hizo protocol mingi. He just needs one call. Sema gatekeeper. Yaani kuna mtu tu anafungua mlango. Praise the name of the Lord. Kuna hii milango inawekwa kwa ofisi. Inatumia nini? Kidole. Imeandikwa staff only. Tuondoe ya kadi. Kadi unaweza pea mtu mwingine. Lakini hiyo ni kumaanisha kama hauna hiyo, hauko registered, the prints are not registered, hauwezi ingia unless uingie na mtu anaingia. Hiyo imewapita. Gatekeepers wengine wanafungua kwa sababu we si gatekeeper, uingie na yeye. Did you hear what I said? Imeandikwa staff only. Hao ndio tu wanafinya inafunguka na wewe unaingia na wao. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor you need to be a gatekeeper. Mwambie tena, you need to be connected to a gatekeeper. But then let me tell you something. Don't just shift to a house. Ati uone nyumba ni mzuri uende uingie. Hello? Hello? There are demons that know principles and protocols. Na wewe umeokoka and you are ignorant of the protocols za kiroho. Kwa hivyo mapepo ya mji ule itaweza kukamata wewe vizuri kwa sababu umeassume ya kwamba hautafuatilia sheria za kiroho. Hii ni mambo mgumu. These are some of the difficult things. Si masomo rahisi. Praise the name of the Lord. Sema amen. Usije ukahama tu nyumba. Kuna nyumba ukihama kisirani inakufuata. Kuna nyumba ukihamia umaskini unaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna gatekeeper wa mji ule. I remember one time we shifted. Tulihamia mahali na my wife akaota. Na tumeingia hata hiyo place haija develop. Aliniambia ati aliota lori ya pombe imekuja. Unasikia venye aliota, aliota aje? Na mimi nikamwambia omba. Na nikamwonyesha klabu moja ilikuwa pale. Kuna klabu moja ilikuwa hapo mbele. Ilikuwa inajulikana sana huko Mwihoko. Kamwambia omba ile klabu hii na uombe sana. Mungu amekuentitle. Hakuomba. Hata kama aliomba, usiseme hakuomba kwa sababu klabu ilikuwa ikawekwa tu hapo kwa nyumba yetu. Hapo tu klabu kubwa. Lakini mimi nililaani na nikajua haitaenda muda mrefu. Lakini alishaonyeshwa. That's a gatekeeper. Praise the name of the Lord. That's a gatekeeper. Sijui kama umefunuliwa mambo ya taifa ama unafunuliwa tu ukikimbizwa ukianguka kwa shimo. Lakini kama unafunuliwa mambo ya taifa, it means you are a gatekeeper. Ambia jirani yako kuwa gatekeeper. Number three. Number three, tumesema number one intercessor, number two a gatekeeper, number three an evangelist. Mwinjilisti. Tusomee Timotheo wa pili 4:5. 2 Timothy 4:5. An evangelist. Who is an evangelist? Evangelist ni nani? In simple terms, who is an evangelist? Who is an evangelist?
Mwinjilisti ni nani? Watumishi wa Mungu nisaidieni. Who is an evangelist? Yes sir. Who is an evangelist? Ni mhubiri. Simple, mhubiri. Mtu wa kueneza injili. Simple. Mtu wa kueneza injili. Soma 2 Timothy 4:5 tusomee.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Bali wewe fanya kazi ya mhubiri. Umesikia? Kizungu inasema do the work of an evangelist. Fanya kazi ya mhubiri
timiliza huduma yako.
ili utimilize huduma yako. Ambie jirani yako, you must be an evangelist. Mwambie hivyo. If you are to stand in the gap, you must be an evangelist. Hebu nione hii wiki kama umehubiria mtu akaokoka, mkono juu. Hii wiki kama umehubiria mtu akaokoka, mkono juu. Sawa. Hii wiki kama umehubiria mtu, mkono juu. Sawa. Asante. Hii wiki kama umehubiria mtu akuje kanisa, mkono juu. Sawa. Let me tell you something, church. Niwaambie. Shall I tell you? If you are to stand in the gap, you must be an evangelist. Lazima ukuwe mhubiri. Lazima ukuwe mtu ambaye anaeneza injili ya Kristo kwa simplicity. Aje kuja kanisani uhubiriwe. Kuja kanisani kwetu. The work of an evangelist. Today I'm commissioning you, na nitawa commission kwa mambo mingi. And one of it I commission you, go and evangelize to people. Enda ukahubirie watu. Sema amen. Praise the name of the Lord. Evangelize. Do the work of an evangelist. Praise the name of the Lord. Watu wengi wanafikiria evangelist ni yule anahubiri pale nje. By the way, from today know that every believer is an evangelist. Every believer is an evangelist. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema, sikizeni niangalieni. Watu, Biblia inasema, na wale ambao wanaleta wengi kwa ufalme, taji zao zitang'aa. That is Daniel. Taji zao zitang'aa sana. Praise the name of the Lord. Listen to me. But then nisikizeni. Kama kuna watu taji zao zitang'aa sana, ni wale wameokoa nafsi. Na njia za kuokoa nafsi ni nyingi. Kwanza ni kuhubiria mtu ampokee Kristo. Pili ni kusupport kazi ya uinjilisti. Praise the name of the Lord. Sema amen. Number four. Number four. We have said you must stand in the gap as an evangelist. Number four, you must stand in the gap as a support system. Support system. What is the work of a support system? When we talk about support system, tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu nini support system? Hello? Support system. Kuja. Kuja nani? Kuja, kuja, kuja. Oh, kuja. Simama hapa. Weka mikono hivi. Ati aje? You need to be well wired with a system so that you can move together, or if there are shake-ups that will come, because the system is intact, you cannot be shaken. Haiwezi katika. Sema amen. Sema amen. They say, na hii ni kitu very proved, wale watu wanafanya vizuri kwa biashara and organization ni watu wako na system. System ya cooperate. Praise the name of the Lord. Hallelujah. What is a support system? Number one, andika hivi. If you're writing, you can write this. Support system, especially let's say for example, in the work of God, we are talking about co-laborers, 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 watu wa kufanya kazi na wewe. That is a support system. Co-laborers, support system. Sikia, mtu yeyote mwenye hana support system lazima ataanguka. Ambia jirani yako hivyo. Amen. Hebu tusimame kidogo, kila mtu simama kidogo, kila mtu. Kila mtu simama tu kidogo. Nimebakisha pointi 4. Sawa, stretch yourself, stretch. Stretch, I'm within time, stretch. Sawa, tuketi. Asante, tuketi. Number next, number what? Number 5. For you to make it and to be in a position to stand in the gap, or rather, when we talk about standing in the gap, lazima tuongee kuhusu watu wanaitwa financiers. That is number 5 or 6. Number 5, financiers. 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 Financiers ni watu wa kusupport kazi, kusupport miradi. There are people you will never see in an evangelism ground, but they have given their finances to preach the gospel. Are you getting what I'm saying? Wametoa mali yao, wamepeana hela zao kwa ajili ya ufalme. Praise the name of the Lord. Financiers. Na haya mambo na wafundisha leo, nataka uangalie ni wapi umesimama katika pengo. Then you need to know that wholesomely, ama wewe unafaa kusimama katika pengo. Usimame katika pengo na useme ya kwamba mimi ni mtu ambaye nafaa kuwa a financial evangelist, an intercessor, gatekeeper. Praise the name of the Lord. Financials. Sitaongea sana about financials, but there are things you will never do until you get money. There are some limitations can only be dealt with by finances. Amen. Kama haupendi pesa, mkono juu. Kama haupendi pesa, mkono juu. All of you love money. You love money. You love money. Pigia Bwana makofi. Sasa kama unahitaji pesa, lazima ujue namna ya kusimama katika pengo. When it comes to finances. Praise the name of the Lord. Sema amen.
Hallelujah. Nevertheless, what we are saying, their money might not last. Last, I'm talking in terms of kingdom, mambo ya kiufalme inaweza kosa ile umaarufu, inaweza kosa ile, I don't know how to put it. It has no enjoyment, fulfillment. But listen, they never lack. Are you getting? They never lack. Hallelujah. Taking a territory. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, you must learn to be connected to financials. Mwambie hivyo. Must learn to be connected to financials. Wasomi wa Biblia, ni nani walisema Yesu hajafufuka wakalipwa? Walilipwa kwa Biblia? Waseme Yesu hajafufuka kanisa la pande hii. Ni nani? Si kuna watu walilipwa kwa Biblia? Waseme Yesu hajafufuka? Nani hao? Sawa. Nani walikuwa waambiwe ya kwamba hajafufuka na wakaamini? Wasomi wa Biblia mko wapi? There? What are at the Midianites? Umesema nani? Ati umesema nini kwanza? Amesema what is that? Yesu alikuwa munini? Who was Jesus? So who was getting confused? The Jews. Ndio walikuwa wanaconfusiwa. Pesa ikamwagwa in such a way wasiamini Yesu amefufuka. And listen, today we need a lot of money to convince people that Jesus resurrected and he's coming back. That is why we need financials. Say amen. Sema amina. Wale wanataka pesa sema amen. Sawa. Number 6. Tuendelee number 6. Number 6. For you to stand in the gap, you need to stand in the gap as a deliverer. A deliverer. Who is a deliverer? Kwa Kiswahili. Eh? Deliverer ni nani? Who is a savior then? Who is a savior? Who is a savior? So mwokozi ni savior. Mkombozi ndiye deliverer. Thank you. So you need to be a deliverer. Hosea 12:13. Tusomee pale Hosea 12:13. Listen. There are families where we come from. Unless you agree and accept to be a deliverer, there is a bondage utaishi ndani yake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambie jirani yako, I am the best in our family.
I am the best in our family.
So mwambie you can imagine the rest how they look like if you are the best. So you must be, na ni ukweli, you must be very keen. Lazima ujitolee sana namna ya kusimama katika pengo. Praise the name of the Lord. Hebu tusomee pale Hosea 12:13.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wake na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi.
Amen. Praise the name of the Lord. So a man can preserve your life, and that man is a prophet. Umesikia? Talk to me. Huyo mtu ni nabii. Ana uwezo wa kukomboa maisha yako. Mmechoka eh?
Naona mmechoka, lakini wacha niwakomboe na uchovu. Praise the name of the Lord. You need a deliverer in your life. Joseph was a deliverer of his father's house. Gideon was a deliverer. Jephthah was a deliverer. You also need to come to a place and say, I'm the deliverer in my family. Mi ndiye nitakomboa familia yetu. Sema amen. Sema amen. Praise the name of the Lord. Deliver us. But then wacha nikurudishe sasa kwenu. Hebu nikurudishe kwenu. Nashukuru Mungu najua watu kadhaa hapa. Hebu angalia background ya kwenu na ujiangalie. Uone ni wewe unategemewa. Si ni kweli? Kumaanisha wewe ni mkombozi wa hiyo familia. You are a deliverer and a savior of that family. So if you don't show up, if you do not stand in the gap, kama hautasimama kwa pengo, utaulizwa. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi na msikize. Na jambo moja ya hao mengi ni kwamba kuna wakati unajisikia wewe si kitu, but watu wanakuona wewe their role model. Yaani ukisimama tu hivi, Dennis, kuna watu wewe ukijua ile umepitia karibu wakora wakumalize bana. Na kuna mtu anasema mimi nataka kukua kama wewe. Unajua mtu akisema anataka kukua kama wewe ni kusema hata yeye akuwe attacked na wezi. Karibu auawe. One time there is a man of God by the name T.D. Jakes. T.D. Jakes have visited in Kenya. So wakati anaenda airport, kijana mmoja akamkimbilia akamwambia, man of God, I want to be like you. Alimwambia, you must first die. Jamaa alitoroka. Mwambie lazima kwanza ukufe. Because I died, you must also die first so that you become what I am. There are people we look at, like we look at them, we desire to be like them, but we don't know what they have gone through. Ambia jirani yako usitake kuwa kama mimi. Kuwa kama wewe. Amen. Hallelujah. There are people who emulate you. They do not know what you have gone through. But listen, for the sake of deliverance of your family, na tutaombea familia zetu, tutaombea maisha yetu, tutaombea watoto wetu. That's why I said we are going to pray for even the children. We are praying on the area of deliverance. Mebakisha dakika 8 tuombe. Praise the name of the Lord. Deliverance. God to deliver our families, to deliver our lives, to deliver us, to deliver our businesses, careers. Praise the name of the Lord. Say amen. Now, two more. Andika, very fast, two more. You must be a builder, a builder, a builder, mjenzi. Dennis, najua wewe ni fundi. Ukitaka kujenga kitu cha kwanza huwa unafanya ni nini? Msingi, kitu kingine? Nilikuwa natafuta picha. Uone picha ya kile unataka kujenga. The picture. A builder. If I say I want to build a house, lazima kwanza niione. Are we together? A builder. Ili nikishaiona niko na uwezo sasa wa kufanya hesabu. Nahitaji hiki na hiki na hiki. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You must be a builder. Mjenzi. Ukisoma Ezekiel 22 mahali tumesoma 30, Ezekiel 22:30 inasema, I sought for a man among them who would make a wall. Version zingine zinasema who would build a wall. Nikatafuta mtu wa kujenga ukuta. You must be a builder. Sema amen. Number next. Number what? Number 8. Number 8 and the final one, you must be a fighter. A fighter. Watchman, hawa ni Masai. Masai anatembeanga na panga inaitwa nini? Sime. Tijola. Wewe ngoja ngoja tusikie kutoka kwa Morana bana. Unatembea na kisu inaitwa sime. Nilikuwa nauliza kazi ya sime ni gani, akasema ni ya kukula nyama, na ni uongo, si ya kukula nyama, ni ya nini? Ni silaha. Bwana asifiwe. Anything if it happens, mahali inabidi atoe, atatoa. Bwana asifiwe. Wale ambao wako licensed kupata bunduki, sema amen. Kuna wakati wanaambiwa sasa, ikifika hapa unatoa nini? Una shoot. Ukiona kimeumana sasa, si unaendelea. Praise the name of the Lord. Listen, a gatekeeper ama mtu mwenye amesimama kwa pengo lazima asikuwe mtu rahisi. They must know how to engage in warfare. A fighter. Praise the name of the Lord. Who is a fighter? A fighter is somebody who has been trained over the time. Ni mtu amefundishwa vita. Sijui kama kuna mtu anapenda movies za vita hapa. Eh? Eh? Na kuna jamaa wenu amekufa juzi. Anaitwa nani? Eh, amekufa huyo. Vita. Yaani kuna mtu, yaani unapenda hata movies hey, za vita. Sikiza. Ama zile horror movies. Na watu kama wale, they have a fighting spirit. They have a fighting spirit. Wale wako nje tuingie sasa. Tunataka kuomba. What do this show? Na mnisikize. Kuna mtu they don't easily give up. They don't easily give up. They keep fighting. There are battles, unsaid battles. Ha? Kuna vita, yani kuna vita ambazo yeye mwenyewe anasema hii siwezi sema lakini napigana. Amen. Bwana asifiwe. Hii napigana. Sijui kama ushaongea na mtu anakuambia hiyo hiyo usikujalisha, hiyo nitashughulikia. That's a fighter. Praise the name of the Lord. I know there are battles, but today leo nilikuwa nataka kukuleta mahali tu pa kusimama katika pengo. Unaweza simama katika pengo vipi? Kwa njia ya kuwa mtu wa kupigana. Si kila mtu unapiga makofi, hapana, hatuongei hiyo. Tunasema you don't easily give up. Wewe si mtu rahisi ku give up. Hallelujah. Hallelujah. Nilimhurumia. I might not give the details, but she has fought. Na si mama mdogo, ni mama mzee. Anakuambia zile vita anapigana. Fighters go through wildernesses. Unisikize. They go through wildernesses za familia, wildernesses za ndoa, wildernesses za biashara, wildernesses za pesa za watoto. These kind of all wildernesses, they go through them. Lakini Mungu ni mwaminifu. He helps them to come out. Anawasaidia watu mnatokezea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mnisikize wapendwa. Even in your lowest time, when you feel unasikia hii Hii nitashindwa. Keep fighting. Mtu ukienda kuona mtu mgonjwa hospitali na uone huyu hali yake, ukiulizwa na mtu unasemanga they are still fighting for their life. Praise the name of the Lord. Mtu bado anapigania uhai wake. We are in a fighting world. We are in a fighting world. Praise the name of the Lord. Na wapendwa, niwaambie katika jina la Yesu Kristo, you need to engage the spirit of a fighter. Praise the name of the Lord. Naomba tusimame katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Ambia jirani yako, you are a fighter. Mwambie wewe ni mtu wa vita. Tusomee Exodus 15 verse 3. Exodus 15 verse 3. Watoto wote waingie sasa. Watoto wote. Watoto wote waingie na watu wote. Tusomee Exodus 15 verse 3. Soma.
Nasema kwamba Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
The Lord is a man of war. The Lord is his name. The Lord. Bwana ni mtu wa vita. Hivi ndivyo nasikia. Ongeza volume kidogo ya keyboard. Hivi ndivyo nasikia. Battles may intensify. Vita vinaweza ongezeka, lakini Bwana ni mtu wa vita. Mungu akiona vita mahali anasikia anachangamka. God is a man of war. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. There are battles you cannot tell a man. Kuna vita huwezi ambia mtu zile unapitia. But God is a man of war. He understands them all. Anaelewa vita vyote, anavielewa. Vita vyote, vita vyote. Kaboshadaba. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Now this is how I want you to pray. Unataka unamwambia Bwana, Bwana naomba ufundishe mikono yangu vita. That's what the Bible says. Teach me how to fight spiritual warfare. Endelea kuomba katika jina la Yesu. In a minute, in a minute before I do the closure. In the name of Jesus, mwambie Bwana nisaidie kupigana vita. Keba Santa, raise the keyboard a bit. Rena Makanda, Kabo Shataya, nisaidie, fundisha mikono yangu kupigana vita. Kabo Shada, Rema Sakada Bagande, Rine Masata Baganda Bazaya, Makatababoza, Rina Mashanda, Reka Mababusha, fundisha mikono yangu kufanya vita. Kabeshidabada, Rakamaganda Bazaya, Hantebozantalaba, Shantalaba Kande, Kinamababazanda, Shatalalababushi, Zalalalababushi, Kinenere Baba Baba Baba, Rakata Baganda, Kinamaganda Mazea, Shataramaganda Bahande. In the name of Jesus. Zakamanagadebasa, Zalalalabush, Zalalalabush, Baba, Jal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 a. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Imba nami. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa
Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Kila mtu inua mikono yako sasa katika jina la Yesu. Na kuombea siku ya leo in the name of Jesus. Say amen. I want you to receive these declarations because they are meant for you. I declare over your life from today, get men and women to stand in gap for you in the name of Jesus.
Amen.
Wachana na keyboard. In the mighty name of Jesus, I decree and declare the grace of God to come upon you. In the name of Jesus Christ, I declare every morning, every afternoon, and every evening, the hand of God shall be upon you. In the name of Jesus. I declare in the name of Jesus that God is going to send men on your way, men to hold your hand. God is sending intercessors. He is sending gatekeepers. He is sending financiers. He is sending destiny helpers, destiny connectors. He is giving you grace. He is giving you favor. Bwana anakupatia kibali katika jina la Yesu. Nimetangaza kuondoka kwako kumebarikiwa, kurejea kwako kumebarikiwa katika jina la Yesu. There are people in our midst, you're going through a tough time. The Lord is coming through for you. In the name of Jesus Christ, every reasoning, every idea, every purpose shall be accomplished in the name of Jesus Christ. Na nimetangaza juu ya maisha yako, mkono wa Bwana uje juu yako. Ugumu wa kila aina ambao umekuzuia kuendelea mbele, it is no longer existing in the name of Jesus Christ. And I want to declare upon your children and the children in this service, upon their lives, their schooling, their health, upon their provisions, it is done in the name of Jesus Christ. And Lord, I pray for every man and woman who is operating a business here. Lord, may you show them favor. Waonyeshe kibali. Hawa waonyeshe kibali katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Why don't you celebrate Jesus? Come on, celebrate Jesus. Ah, no, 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 no. I want you to celebrate Jesus in a greater way. Come on, celebrate Jesus. Bado, bado, bado. Can you open your voice louder? Let your voice be louder. Let your voice be sharper than that. Give the Lord a shout of praise.
Ah, umejaribu. Can we do it the last time? Give a Lord a shout of praise.
Yeah.
Thank you, Jesus.
Hey.
In Jesus' mighty name. Sisalimia watu 40 hapo, watu 50, watu watano wasalimie hivyo katika jina la Yesu. Mwambie umebarikiwa kuwa katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen. God bless us. Amen. Kabla nipeane kwa wageni, nataka tutoe zaka zetu fungu la 10 na